Naam, karibuni tena Amaa Films, na hiki kitu ni kile kile wanakiita Dunia, kitu ambacho ni pendwa sana hapa Tanzania. Sasa kitu ambacho kimeweza kutrendi sana na ni kitu ambacho kimeweza kuzua mzozo sana huko kwenye mijadala ya watu wanazungumzia swala hili hapa. Bwana, hiki kitu ni kuhusu swala zima la bibie Violet kuweza kumletea Manyanya zile hati miliki za nyumba pamoja na za ardhi wanazozimiliki. Sasa unafikiri ni kwamba kitu gani kinakwenda kutokea hapa baada ya Manyanya kukabidhiwa hizi hati? Na wengi wameweza kusema kwamba huenda Mr. Manyanya hana mapenzi ya ukweli kwa bibie Violet, alichokuwa amekisubiri ni hiki hapa. Lakini sasa watu wengine wanasema kwamba Manyanya alibadilika na anampenda kwa sasa bibie Violet. Lakini pia tuweze kukumbuka kuna ushauri ambao mama yake na Violet aliweza kumpatia akimwambia kwamba kitu ambacho Violet unatakiwa kuwa makini ni kuhusiana na swala zima la hati za nyumba. Kiufupi ni kwamba hizo hati za nyumba Manyanya amekwenda kuzipata. Sasa unafikiri Manyanya ataendelea kumpenda bibie Violet? Na kama tulivyoweza kuona kuna namna ambavyo Manyanya alizitazama ama alivyozishangaa zile hati wakati ambapo bibie Violet alikuwa akimkabidhi, alikuwa haamini kama anakabidhiwa zile hati. Yani inaonyesha ni kitu ambacho alikuwa amekisubiri kwa hamu. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba bibie Violet anakwenda kupigwa. Sasa hatufahamu, sasa tukaangalie zaidi kwenye episode ambazo zinafuata. Sasa kitu ambacho ulikuwa ukifahamu ni kwamba episode hii imeonekana kuwa kali zaidi na imezua hisia nyingi sana kwenye mioyo ya watu wengi wanaoifuatilia tamthilia hii ya Dunia. Lakini pia kitu kingine ambacho Violet alitakiwa kuwa makini ni kuweza kufuata ushauri wa mama yake mzazi. Japokuwa mama yake mzazi sio mama mzuri kwenye ushauri, lakini kuna hili jambo ambalo lilizungumzia swala zima la kuchukua hizo hati na kumpelekea mume wake, ni kitu ambacho kimeweza ku make sense na ni kitu ambacho kimeweza kufumbua watu wengi akili zao, na hii inaonyesha kabisa kwamba huenda kabisa Mr. Manyanya alihitaji kupata hizo hati miliki na ndio maana alijaribu kuonyesha upendo wa dhati kwa bibie Violet na kumsamehe. Maybe alikuwa amesubiria siku kama hii hapa iweze kutokea, yani siku ambayo atakabidhiwa hati za nyumba. Sasa mama yake na Violet ninaweza kumwamini kwa upande mwingine, huenda yuko sahihi, lakini kwa upande mwingine huenda yuko sahihi, lakini the way ambavyo Manyanya aliweza kuzitazama zile hati na jinsi ambavyo alikuwa akimtazama kwenye uso bibie Violet inaonyesha kabisa kwamba alikuwa haamini kama anakabidhiwa zile hati za nyumba pamoja na ardhi, na inaonyesha kabisa ni kitu ambacho Manyanya alikuwa amekisubiri. Yani kiufupi Manyanya alikuwa amezisubiri sana hizi hati za nyumba. Je, unafikiri kwamba baada ya kuzipata hizi hati za nyumba ataendelea kuwa na bibie Violet? Sijui, lakini ninavyofikiri ni kwamba hapo ndani kuna kitu kitakwenda kutokea. Yani kiufupi bibie Violet anakwenda kuumia muda si mrefu kutokana na kwamba Mr. Manyanya alichokuwa anakitaka ni hati za nyumba na ardhi, sio vinginevyo. Sasa kitu kingine pia ambacho kimeweza kusikitisha na ni kitu ambacho pia kimeweza kumfanya bibie Violet aweze kujichukulia asilimia nyingi za mashabiki zake, yani kiufupi watu wengi wameweza kupenda kitu ambacho amekifanya kutokana na kwamba kama tunavyofahamu kwa sasa Manyanya anapitia changamoto nyingi, anapitia changamoto kubwa sana kutokana na kwamba mtoto wake amepokea taarifa kwamba ni mgonjwa hali, na baada ya kuzaliwa tu ana miezi kama, kwanza sio miezi, ana wiki kama moja hivi, lakini unaambiwa kwamba hali. Sasa kitu ambacho kimemchanganya Mr. Manyanya ni swala zima la kuambiwa kwamba mtoto amepelekwa kwa waganga wa jadi. Sasa hili swala linampa hofu sana Mr. Manyanya kuona kwamba wanaweza wakampoteza uhai wa mtoto wao. Sasa kitu kingine ambacho pia nimeweza kufurahia sana kutoka kwa Manyanya ni swala zima la kuonyesha kujali, anaonyesha kuwa na upendo wa dhati kwa mtoto wake. Lakini kitu kingine pia ambacho tunatakiwa kukifahamu ni kwamba bibie Violet kwa sasa anaonyesha sapoti kubwa kwa Manyanya, lakini kwa namna ambavyo ninaitazama episode hii ni kwamba Mr. Manyanya yuko na jambo la siri ama kuna kitu anakilenga, na kama tulivyoweza kuona mama yake na Violet aliweza kumuonya kabisa bibie Violet kutokana na tukio hili hapa. Lakini kitu kingine ambacho kiliweza kuamsha hisia za watu wengi ni kuhusiana na simu ambayo Manyanya ameweza kuipokea hapo. Watu wengi wameweza kulichukulia swala hili ama sini hii kwa upande tofauti tofauti. Yani kuna wengine walisema kwamba mtoto wake atakuwa amefariki na ndo taarifa iliyokuwa inatolewa humo, lakini kikubwa ni kwamba kumbe taarifa zilikuwa ni tofauti kabisa, ilikuwa ni kuhusiana na hali ya mtoto kutokana na kwamba kwa sasa mtoto yuko na hali mbaya. Sasa ni kitu pia ambacho tunatakiwa tumpe pole sana Mr. Manyanya, lakini pia niweze kuambia kwamba hiki kitu kinakwenda kwa jina la Dunia. Niweze kuwaomba tu msisahau kusubscribe na kulike video hii na kushare video hii kwa watu wengi, ili tuweze kuwa na kitu ambacho tunakiita kitaalamu ni mapenzi ya dhati kwenye chaneli hii ya Amaa Films. Sasa kitu kingine pia ambacho ningependa kumpongeza sana director wa kazi hii hapa Mr. Manyanya pamoja na Baba Asma ni kwamba kitu hiki hapa kwa kweli kiko vizuri sana na kimetulia.
Na episode hii hapa imeweza kuwa episode ambayo ni hiti sana kuliko episode zote zilizopita huko nyuma. Sasa nikwambie tu kikubwa, ninawaombeni ndugu mashabiki mnaozidi kuifuatilia tamthilia ya Dunia muweze kucomment, muweze kujadili kuhusiana na swala zima. Unafikiri Manyanya kupokea zile hati za nyumba ataweza kumfukuza moja kwa moja bibie Violet au mapenzi yataendelea? Kwa sababu kama inavyoonekana ni kwamba Mr. Manyanya alikuwa amezisubiri sana kwa hamu zile hati, sasa amepewa.